Ndugu zangu katika Kristo, leo ikiwa ni Alhamisi Kuu, pamoja na kanisa zima ulimwenguni, kanisa letu Katoliki, tunaanza yale maadhimisho ya siku tatu kuu muhimu katika Juma Kuu. Siku ya leo ikiwa ndio siku ya kwanza tunapoadhimisha hii sherehe ya karamu ya mwisho ya Bwana wetu Yesu Kristo kabla hajaingia kwenye mateso. Ni siku itakayotupeleka tukiwa tunapenda tukeshe naye huyu Bwana wetu Yesu Kristo katika mateso yake atakayeadhimisha kesho Ijumaa, ikiwa ni siku ya pili kuu katika juma letu hili kuu. Bila kukata tamaa, tunafahamu kabisa kwamba baada ya mateso tutakuja sasa huo ufufuko, na kabla ya ufufuko kwa wote kuna kifo kinachoendana na mateso, kifo. Baadaye tunafurahi, tumekuwa tukisali hapa kila siku tukija kwenye njia ya msalaba, hicho kituo cha mwisho. Tunapomaliza tunataka kuondoka, tukaruhusiwa kuyatafakari hata hayo ya ufufuko. Kumbe Jumamosi, Jumapili tutakuwa tunatafakari tena hayo makuu ya Mungu aliyotutendea sisi waamini waliomkubali huyo Kristo na wakataka awaongoze wakimshangilia kwamba ndiye yeye aliyeshinda mauti na akafufuka katika uzima wa milele. Ndizo siku tatu kuu muhimu hizi. Katika sehemu ya Injili hiyo ya Yohana sura ya 13 mstari huo aya ya kwanza na kuendelea, ametukumbusha hilo ambalo kwa kweli leo ndio tunalishangilia na tunalisherehekea na tunapenda isiwe tu ni kumbukumbu, bali litusindikize na lije kuamsha hata namna yetu sisi ya kuishi kama waamini, akijua kabisa kwamba ndo amefikia mwisho wa kukaa katika ulimwengu huu na kuondoka kurudi kwa Baba. Lakini kabla ya hilo alijua kabisa kwamba yanakuja mateso, alijua atakufa, na alikubali yeye mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yeyote. Aliwapenda upeo. Sasa hicho ndo ningelipenda leo tukitafakari sana hicho cha kuwapenda upeo. Yesu Kristo amewapenda hao aliokuwa nao, ametupenda sisi ambao alitaka atukomboe bila kujali udhaifu wetu, bila kujali kukataa kwetu, bila kujali ukaidi wetu. Alipenda na akatupenda mpaka mwisho. Ni upendo ambao kiubinadamu tunashindwa kueleza. Tukitaka kueleza mambo ya mapendo ya kibinadamu, hicho ni kitu kingine. Lakini huu wa Bwana wetu Yesu Kristo ni upendo wa ajabu ambao leo napenda tutafakari kidogo tunapomshukuru Mwenyezi Mungu ambaye tena leo anatufanya tuingie na tuisherehekee tena hii siku ya Alhamisi Kuu, tukiyatafakari hayo makuu aliyotutendea na hasa hilo alilotuonesha la upendo usio na kikomo. Huyu Yesu Kristo alijua na kwenda kufa, na alijua kwamba kuna hao akina Petro watakuja kumkana. Alijua kuna Yuda ambaye atakuja kumpiga busu alafu amwachie kwa hao askari ambao ndio sasa atakwenda kumtesa na kumsulubisha na baadaye atakufa. Alijua, lakini bado anaenda kuwaosha miguu. Anajishusha, anatoa vazi lake hilo alilokuwa nalo, anavaa hilo la kumsaidia, basi anaenda kuifanya kazi hiyo.
ya kuwaosha hao ambao ni wabaya wake, wanaomkana, wanaomsaliti. Alijua ni upendo gani huo. Jiulize wewe, kama ungelikuwa unamjua huyu anakuja kukuua, utamfanyia kizuri kweli kwa binadamu wetu? Au utamtafutia watu kabisa ndio wamalizie, wamuondoe kabisa kabla haja kutendea lile baya ambalo anataka kulitenda. Lakini Yesu anawaosha miguu bila shida, anawasafisha. Kwa hivyo ukitaka kuelezea kusafisha huko kulikuwa ni nini, kuna maana kubwa sana. Bado alitaka watakate hawa, alitaka wawe safi pamoja na ubaya wao huo, pamoja na madhambi yao. Ndio sisi wenyewe ambao ametupenda upeo mpaka akatufia msalabani. Ni upendo wa namna gani huo? Tutalifanya hilo tendo la kuoshana miguu ikiwa tu ni alama ya kuonesha hilo alilolifanya huyu ambaye alikuwa ni Bwana wa Waisraeli au katika taifa hilo huko alikokuwa. Bwana asingeweza kumuosha miguu mtumwa wake. Mtumwa ndiye anamuosha miguu Bwana, lakini Yesu Kristo analifanya. Huo ni upendo wake wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuishia hapo, huo upendo wake amependa uendelee, utakamilika kwa vyote katika hilo analolifanya msalabani, katika kufa kwake. Lakini hakutaka liishie hapo, alitaka liendelee. Na hicho alichokifanya cha upendo huo, alitaka huo upendo uendelee. Ndio maana akaanzisha hiyo sakramenti ya Ekaristi. Ndugu zangu, leo tunapoadhimisha karamu hii ya mwisho, tunaalikwa tuyatafakari hayo ya upendo wa Kristo ambao ulibaki pamoja nasi katika sakramenti hiyo ya Ekaristi. Tunafahamu katika katekisimu tunavyofundishwa hiyo Ekaristi, Ukaristia ni nini? Ule uwepo wa Kristo kati yetu sisi, Kristo anayekuja kutuunganisha sisi pamoja naye, pamoja na Mungu katika Ekaristia. Uwepo wake wa kila wakati, upendo wake umo humo ndani ya Ekaristi. Alianzisha siku hiyo ya Alhamisi, siku ya karamu ya mwisho. Leo tunaalikwa ndugu zangu, pamoja na kuitafakari hilo, huo upendo wa Kristo unaobaki nasi katika Ekaristi, tujiulize, je, sisi tukoje mahusiano yetu sisi na Ekaristi hiyo? Nafurahi sana hapa kila Alhamisi kuna kuabudu tangu asubuhi mpaka jioni, tunakuja kumalizia hapa na hayo masifu yetu ya jioni baadaye na baraka ya Yesu Kristo huyo Ekaristi. Ndugu zangu, leo tunapoyafanya haya maadhimisho, itusukume tena wale ambao tumekuwa ni dhaifu, labda tumeshindwa kuungana pamoja na wenzetu tukamwabudu huyo Yesu wa Ekaristi. Basi hii Alhamisi ya leo ituamshe tena, itukumbushe hilo. Njoni, njoni kwangu nyinyi nyote mnaolemewa na kusumbuliwa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Sio mimi, Yesu Kristo wa Ekaristi. Tuje kwake hapa tumwabudu yeye ambaye ametupenda hivyo ukomo, ametupenda upeo, na bado anatupenda na kataka abaki pamoja nasi katika mafumbo hayo, katika umbo hilo la Ekaristi ambayo yumo humo ndani na atabaki humo, na amependa abaki pamoja nasi kwa kuamua tena kwamba awaweke sasa wale ambao watakuja kuwa wanawezesha uwepo wake kama yeye alivyofanya. Akabariki huo mkate, akabariki hiyo damu, mkate huo akawapa, damu hiyo akawapa, na akasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Akawaweka sasa hao ambao watakuja kuwa wanaiweka hiyo Ekaristi kwetu sisi, ndio hao mapadre. Ndugu zangu, Jumanne sisi tulikuwa hapa pamoja na mapadri wote walio hapa jimboni walioweza kufika, na tulikumbuka hiyo siku kwa sababu leo kama mnavyofahamu mapadri wako maparokiani, Na wao wanaadhimisha haya mafumbo makuu ya siku hizi kuu tatu za Pasaka. Lakini sisi tulishafanya na tukajikumbusha hayo ambayo inabidi tufanye, mpaka tukajikumbusha vile vile kwamba inabidi tujiweke tena hizo ahadi zetu tulizozitoa za kufuata huo mfano wa Kristo ambaye hakuja kutumikiwa, bali alikuja kutumikia na kutoa maisha yake kwa ajili ya wengi. Sasa Alhamisi hiyo Bwana wetu Yesu Kristo alipofanya karama ya mwisho, aliweka hiyo sakramenti ya upadre kusudi hao waiendeleze hiyo au hilo ambalo yeye alilifanya la upendo wa pekee la kuwakomboa watu kupitia katika uwepo wake katika Ekaristi hiyo. Ndio hao mapadre leo tunapenda, ndugu zangu, na waalika tuwakumbuke kwa namna ya pekee, tukiwaombea iliyo kazi ambayo wamekabidhiwa, wakimfuata mfano wa Kristo mwenyewe aliye mtumishi, wakitaka na wao kutumikia, waweze kweli kuifanya vizuri na kwa uaminifu, ili hilo taifa la Mungu ambalo Kristo mwenyewe kalikomboa kwa damu yake, kwa kujigawa yeye, mwili wake akautoa, mwili wangu twaeni mle nyote, akaitoa akaimwaga damu yake, kunyweni hiyo damu. Bado ni upendo huo, anajigawa, anajitoa. Ekaristi maana yake vile vile sio tu kuwepa, tunakuwepo baadaye tunakuja kushiriki. Kristo anajigawa, anaenda kwa kila mmoja wetu ili amkomboe. Lakini wanaofanya kazi hiyo sasa kwa niaba yake na kwa nafsi yake ni hao mapadre. Tuwaombee ndugu zangu mapadre, na leo tuiombee mito. Kumbe tuwaombee hata hao vijana ambao wanakuja na wanapenda wakaifanye hiyo kazi ya Kristo ya kuwa na wao mapadre wa kuwa Wakristo wengine, ili uwepo wake huyo Kristo uendelee kuwepo. Tunawashukuru sana mapadri wetu kwa yote haya ambayo wameyafanya na wanaendelea kuyafanya, lakini nawaomba tuendelee kuwaombea, tutembee nao pamoja, ili kweli hiyo kazi ya kukomboa ulimwengu iweze kufanyika kupitia kwao, lakini vile vile kupitia kwenye sala zetu. Upendo wa Kristo inabidi uonekane vile vile kwetu sote. Huo upendo alioonesha, upendo usio na mipaka, upendo usiojali huyu ni mrefu au mfupi, huyu ni mweusi au mweupe, huyu ni kabila hili au kabila lile, bali ni upendo unaokwenda kwa wote. Inabidi na sisi ndugu zangu, huo upendo tuwe nao. Kumbe hilo la tatu ambalo Bwana wetu Yesu Kristo aliliweka siku hiyo, au alilionyesha tuseme siku hiyo ya karamu ya mwisho, ni hilo la upendo ambao hauna mipaka. Alijitoa yeye, sio tena sadaka kutegemea kama ilivyokuwa katika somo la kwanza tulivyosikia Mungu alivyowakomboa hao Waisraeli kuwatoa utumwani huko Misri. Pasaka ile ilikuwa ni Pasaka ya mwanakondoo ambaye alikuja kuchinjwa. Damu ilikuwa ni ya mwanakondoo. Sasa hii si damu ya mwanakondoo, ni damu ya Kristo mwenyewe inayomwagwa kwa ajili yetu sisi wenyewe. Upendo wa sadaka wa mtu yeye mwenyewe kujitoa kwa ajili ya hao wengine. Ndio upendo wa pekee ambao tunauona katika Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anatukomboa, ambaye leo tunataka tumshangilie kwa hayo yote ambayo ameyafanya kwa niaba yetu sisi. Sasa kama Kristo huyo ambaye anawaalika hawa wanafunzi wake na wao wafanye hivyo alivyofanya, kama yeye alivyowatawadha miguu, tumesikia mwishoni kabisa mwa hiyo sehemu ya Injili ya Yohane sura ya 13, kama alivyowatawadha na nyinyi nendeni mkatawadhane nyinyi wenyewe, kwa maana kwamba huo upendo wangu nilioonyesha kwenu na nyinyi kautoeni nyinyi kwa nyinyi, mtoe huo upendo, muonyeshe vile vile kati yenu. Nimewapeni mfano, tumeimba hata kuimba hapa, na nyinyi fanyeni hivyo. Ndio upendo huo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kila mmoja wetu hapa anacho cha kutoa. Leo tunaalikwa tufungue mioyo yetu Kama milango yetu tulikuwa tunaifunga kwa watu wasije kuingia, kama ni nyumbani kwetu, labda kama kuna sababu, lakini kama hakuna sababu, fungua hiyo milango ili waje hao ambao inabidi wewe uwaendee na uwasaidie. Kama mipaka tunaifunga, bahati mbaya tunayaona hayo hata katika nchi mbalimbali, mipaka hiyo inayofungwa wasiingie watu mle ndani, watu wanaokimbia vita tunavyosikia mpaka huko kwenye nchi takatifu, vita vinavyoendelea huko Gaza, Israeli, Ukraini, hata kwetu huku jirani, nasikia mashariki mwa Kongo matatizo yanayokuwepo kila wakati. Hata katika familia zetu kuna vita vile vile. Wengine wanafunga na milango inapotokea kusudi wasione yanayoendelea huko. Badala ya kwenda kuwasaidia hao wanaopigana, tunafunga milango, hatutaki tuingie katika mambo yao. Upendo wetu tunaoalikwa kuwa nao leo ndio huo. Tufungue milango yetu, tufungue mpaka yetu. Upendo wa Kristo huo ambao ametuonesha uweze kwenda kwa wengine vile vile. Ndugu zangu, leo tena tumuombe Mungu huyo ambaye katupatia fursa hii tena ya kuyakumbuka haya ya upendo wake aliyotuonesha kwetu sisi. Basi niwaalike tena tutakapofanya hata maabudu hayo ya leo, tumuombe aweze kutubadilisha nasi kama tumekosa upendo au kama tulikuwa nao na ukashuka, basi aweze kuupandisha tena. Leo ni siku ya kuomba kwamba upendo wetu na sisi uwe wa hali ya juu, tukifuata mfano wa Kristo mwenyewe, huyo aliyewapenda hata maadui wake. Tutayasikia mengine mengi katika masimulizi hayo ya kesho anaposomwa hayo mateso aliyapata yeye Kristo na aliyoyafanya mpaka mwisho, bila kuyakimbia hayo mateso, ili mradi tuka upendo huo aliokuwa nao aweze kuwakomboa hao ambao ni wana wa Mungu, ambao walipaswa warudi tena kwa Mungu na wakae naye katika utukufu huo usio na mwisho. Tumsifu Yesu Kristo.